Kinachoendelea hivi sasa kwa UNCLE SHAMTE na Mama Dangote ni siri kubwa sana, kwani hakuna ambaye anakijua mpaka hivi sasa, lakini si kitu cha kawaida kabisa katika maisha yaliyokuwa yanaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz, yani Mama Dangote na wengine wote ambao wanamzunguka Diamond Platnumz, maisha yao kuwa yana ukakasi au kufichwa fichwa. Maisha yao yako wazi kabisa, wamejing'olea umaarufu mkubwa sana sana kupitia mtoto wao Diamond Platnumz, lakini pia wengi hupenda kujua ni nini wanakifanya kwenye maisha yao ya kila siku, kama vile ambavyo wao wamekuwa wakishare kwenye mitandao. Na moja ya tukio au moja ya jambo kubwa sana ambalo linafuatiliwa ni nini kinaendelea kati ya UNCLE SHAMTE na Mama Dangote. Kumekuwa kuna ukimya sana, hakuna anayemposti mwenzake, hakuna ambaye ameonyesha ukaribu na mwenzake. Lakini kwa siku hizi mbili ambazo zimefululiza matukio makubwa sana kwa Diamond Platnumz, ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, Tanasha kutua Tanzania, lakini pia Mama Diamond Platnumz kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hakuna ambacho hivi vitu vikitokea basi UNCLE SHAMTE huwa anakosa. Kuanzia shughuli za Diamond Platnumz, ikiwa ni birthday au event yoyote, basi huwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini pia na Mama Dangote huwa hawaachani. Je, ni nini kinaendelea hivi sasa? Ni kila mtu kaamua kupita kushoto, lakini iko hivi, hakuna ambacho chochote UNCLE SHAMTE amekipost kinachohusiana na WCB au Wasafi au upande wa Mama Dangote kwa lolote lile. Yani hajaposti chochote kile. Yani ukipita kwenye ukurasa wake basi utakutana na matangazo mengi sana. Na posti ya mwisho kuiposti kuhusu Mama Dangote ilikuwa ni siku 6. Na posti hiyo ikimuonyesha Mama Diamond Platnumz akiwa kwenye duka huko Kariakoo nadhani. Lakini kwa kile ambacho amekuja kukiandika hakihusiani kabisa na Mama Diamond Platnumz. Yeye alichokiandika tu, tembea hadi mtaa wa Mafia na Likoma huko anakuendelea mbele ni kutangaza bidhaa unazoziona hapo Mama Diamond Platnumz anakwenda kuzinunua. Je, ni maisha ambayo ameamua kuyaishi au kuna siri nyingine ambayo inaendelea, au kila mtu kashachukua 50 zake? Na video hiyo sio kwamba inahusisha mahusiano au kuna ukaribu wowote kati yao. Yeye ameenda pale na yeye katumia video hiyo kupromote biashara ya hilo duka ambalo huenda huyu UNCLE SHAMTE amekula dili tu la kutangaza bidhaa hizo, lakini hakuna chochote, manake hajaongea chochote. Na hata siku ya jana kicho kinaendelea hakuonekana, na mpaka hivi sasa haifahamiki ni nini kinaendelea zaidi tu ya yeye kuposti biashara zake. Ni nini ambacho kinaendelea, na sisi tunaendelea kufuatilia. Pale tutakapopataa taarifa tutakujuza. Tunajua unapenda kujua mastaa wako wanafanya nini kwenye maisha yao ya kila siku. Cha msingi subscribe hapa ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Hii ni Msasa, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.